Kajala Masanja amerudisha tena mashambulizi kwa Harmonize TZ ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake wa zamani, na taharuki imekuwa kubwa hivi sasa baada ya Kajala Masanja kuijibu posti ya mtu mzima Harmonize alivyomuita Big Sister. Mwisho siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii baada ya kuonekana kabisa Kajala Masanja ameanza kurudisha tena mashambulizi kwa upande wa Harmonize TZ. Na nikukumbushe kwamba kama ulipitwa na hizi story baada ya Harmonize kumuita Kajala the Big Sister, ilikuwa ni kama hivi. Kulikuwa na video ambayo ilikuwa inasambaa sana kupitia mtandao wa kijamii ikimuonyesha Kajala Masanja yuko na Mwijaku. Mwisho wa siku bana, katika ile video alikuwa anaonekana kwamba akicheza miongoni mwa ngoma ya kwake mtu mzima Harmonize, na kama unavyojua bana vile ambavyo Harmonize anafanya vizuri sasa hivi kwenye upande wa mapiano. Na mwisho wa siku bana, Harmonize akachukua ile video akaiposti kupitia IG yake, na pale ambapo aliposti pale chini akaandika caption ambayo pia iliwachanganya wakurungo mbalimbali baada ya kumuita Kajala Masanja Big Sister, na mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mtandao wa kijamii. Kama vile ambavyo unajua bwana, Harmonize pamoja na Kajala Masanja ni watu ambao waliwahi kubahatika kudate, na mwisho wa siku bana, nikukumbushe pia miongoni mwa kapo ambayo ilikuwa imechukua muda mfupi sana katika kibongobongo huku nchini Tanzania ni kapo kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Nikumbushe pia uhusiano wao kimapenzi ulijulikana tarehe 20 hivi na kitu katika mwezi wa kwanza mpaka kufikia tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2021 huu tulifahamu vitu vingi sana, na pale ndipo ambapo tulijua kabisa mahusiano kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize yalikuwa yamepamba moto kinoma noma, usiachilia mbali na issue za tattoo zile ambazo walikuwa wamechorana, huyu kamchora huyu, huyu kamchora huyu. Mwisho wa siku pia nikukumbushe kuhusiana na issue za tattoo bana, watu walizungumza vitu vingi sana, na miongoni mwa washikaji pia ambao walipata nafasi ya kuzungumza ni Niva Super Mario, miongoni mwa wasanii wa filamu nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri kinoma noma. Sasa mwisho wa siku bana, Niva aliwahi kuzungumza na akasema kwamba anamfahamu vizuri kabisa Kajala vile ambavyo anakuwa anaendesha mahusiano yake ya kimapenzi, na yeye ni mtu wa karibu kabisa na Kajala Masanja, na akasema kwamba kulingana na vile ambavyo tabia ya Kajala Masanja kuna baadhi ya vitu huwaga havihitaji kuviona kwa mwanaume kabisa. Kwa mwisho wa siku akasema kwamba mahusiano kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize TZ hayatachukua muda mrefu, na kuna baadhi ya washikaji bana walikuwa wamechukulia kama ile comment ya mtu mzima Niva katika upande wa negative, alafu washikaji wengine pia wakachukulia positive, na wale ambao walichukulia positive kile ambacho walikuwa wamekizungumza Niva ndo hiki ambacho kimekuja kuonekana hivi sasa baada ya kuonekana kabisa watu hawa wawili bana wako na tofauti kubwa sana kati ya Kajala Masanja pamoja na mtu mzima Harmonize. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Kajala Masanja kupitia IG yake, na mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kajala Masanja akasema kwamba stay calm, be strong, never let anyone destroy you. Akasema kwamba kuwa mpole na kuwa na nguvu na usiweke upenyo ambao mtu anaweza akaja karibu tena zile nani zako, muonekano wako, namna ambavyo unaishi, furaha yako na vitu vingine kama hivyo. So kile ambacho amekiandika Kajala Masanja kaonekana kabisa basi alikuwa anamzungumzia mtu mzima Harmonize. Akasema kwamba stay calm, be strong, never let anyone destroy you. E bana, mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Niandikie comment yako kile ambacho umekisikiliza pia na kukitazama kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri, itakuwa ni tamu, itakuwa ni safi, itakuwa ni OG, si ndio? Katika mwaka huu 2021 tushaku bless na hii kuifanya kuwa na kwako kabisa. So chenye wewe unatakiwa kufanya ni kuendelea kushare zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kile ambacho unakitazama kwa shiki zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki, alafu itakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG katika mwaka huu 2021. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama Otman Rogers, utakuwa umepitisha kinoma noma, lakini pia usisahau kutufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha kinoma noma, si ndio? Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee, mpaka time nyingine tena, bye bye.